Unajua sio kwamba tuna ari tu, lakini tunataka tuthibitishie umma wa Afrika, umma wa Tanzania kwamba Simba kucheza group stage ni kawaida yetu. Mwaka jana tulikosa, tunajua tamu na chungu ya kucheza Champions League. Hatuwezi kukubali tena. Tunajua mechi haitakuwa nyepesi, hatuwadharau Platinums, lakini muwe na imani kwamba tutafuzu. Simba sio timu tena ambayo inatakiwa isicheze Champions League kwenye group stage. Target ipo, na msemo wetu wa safari hii war in Dar, kwa maana hawatoki, tunamaanisha kweli kweli. Kikubwa ni dua na sala za Watanzania ili hatimaye tuweze kufika pale ambapo malengo yetu yanataka. Kikubwa kila Mtanzania aone fahari kwa ajili ya mchezo huo. Tukishinda brothers, mwakani tunawakokota na wenzetu, kwa sababu sisi tutakuwa tena mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo tutachukua tena ubingwa wetu. Kwa hiyo tukitolewa mwakani tutarudi tena sisi. Lakini tukishinda sisi, tukifuzu kwenye mashindano, tutakokota Yanga, tutakokota Azam, tutakokota Namungo, tutakokota kama watu saba tutakwenda nao. Sasa wakiacha kubisha wanasema tu peke yao hawataki Simba iende, mwakani tutarudi tena. Yes, tutachukua tena ubingwa kwa sababu sisi tumejipanga 10 years back to back. Kwa hiyo bora watuombee, hiari ni hao, aidha watuombee tuwe mabingwa, aidha watuombee tufuzu. Wakikataa zote, maana mwakani tunarudi tena. Simba itachukua ubingwa wa Tanzania 10 years back to back. Kwa hiyo tutacheza kombe la Afrika miaka 10 mfululizo. Lakini tungependa tuwakokote wenzetu. Mwaka juzi tuliwakokota. Sasa wasiache ubishi, waje watushangilie. Sisi ndio mabingwa wao, nchi bingwa mmoja, rais nchi mmoja Magufuli, umesikia bwana? Mkurugenzi wa Azam TV mmoja Tido Mhando, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Kunenge, anakuwa mmoja mmoja, na bingwa wa nchini mmoja tu, Simba.